Ali, mambo vipi?
Fresh.
Naona furaha ile ile kama kawaida.
Fly inaendelea ile ile kama kawaida.
Wananchi hampoi.
Hatupoi na hatuwezi kupoa leo wala kesho.
Mapema Mbagala.
Pema chap kwa haraka, tupo hapa leo.
Nimeona wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Wewe ikiwa ni mwana Yanga kindaki ndaki, huu mwitikio umeuonaje?
Mwitikio mzuri, umeona watu unajua anapokuwa Ally Kamwe na au inapokuwa jambo la Yanga, watu hawako nyuma, wako mbele. Tuko mbele yani kuliko hata wanavyofikiria. Toka saa 1 sisi tupo hapa.
Acha bana.
Yeah, toka saa 1, yeah, tuko saa 1.
Moja basi.
Jambo la Yanga ukitangaziwa saa 5 unatakiwa uje saa 2, saa 3 ili upate nafasi na hata kukaa mbele. Kwa sababu ukishachelewa ukija saa 5 saa 6 utakaa nyuma. Watu watakuwa hawakuoni, wananchi hawana jambo dogo.
Shangwe mmelianza mapema kuelekea fainali.
Yeah, tumelianza mapema kuelekea finali, tunaona kabisa kwamba kuna kitu tunakitafuta. Umeona mpaka kufika Jumapili ya 28. Kwa hiyo lazima tuonyeshe na sisi ile vibe letu, furaha yetu yote kuhakikisha mpaka tutafika tarehe 28 jambo liwe lisiwe zito sana, liwe nyepesi. Yaani shughuli tumalize mapema hapa hapa.
Maana hii shangwe hili la leo linaleta taswira kabisa kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Ya, hii ni taswira kabisa kuelekea kwenye finali, sio mchezo. Michezo iko mingi. Kuna basketball, kuna kwingine sasa hivi michezo hawana na zururu watu mjini.
Fainali.
Kwa hiyo michezo iko mingi. Hata kucheza kiduku pia ni michezo.
Kuna wanaozurura.
Umeona kuna watu wengine wanazurura ni michezo pia. Sisi tuko finali. Umeona? Kwa hiyo hii naona kabisa hii vibe unaloliona hapa linaloendelea ni la finali. Hakuna hapa mtu ambaye amewahi kushuhudia timu yake ikiwa anacheza finali kwa Mkapa. Sisi ndio tunaenda kushuhudia Yanga. Umeona?
Yanga ndio mnakwenda kushuhudia.
Ndio sisi tunaenda kushuhudia. Hamna, lazima isimame.
Nchi itasimama au?
Hapa penyewe tushaanza kusimama tayari. Bado hatujafikia Jumapili. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa hii vibe tunaiendeleza mpaka Jumapili, yule tutakapokuja kwa hapa kuja kumpiga goli 3, aende nyumbani kwao naye akahadisie. Umeona kama walivyohadisia wengine, tunahakikisha hii mechi tunamaliza hapa hapa. Ndio maana kuta kila mwananchi, hamna mwananchi ambaye amepoa. Yeah, hivyo.
USM Alger mapema wameshatua Tanzania.
Tumeona mapema.
Wapo.
Lazima
Alafu mkuja na kila kitu chao bwana, wale nao.
sasa wamesahau kuja na ardhi yao.
Acha wao itakiwa waje na ardhi yao.
Wangekuja na ardhi yao, sio ardhi ya Mama Samia. Yaani wangekuja na ardhi yao kwenye ndege ndio waikanyage. Lakini wamekuja na ardhi ya Mama Samia.
Sema majitu yale. Ah, Mama Samia anakuonyesha yupo hapo Mama Samia.
Wamekuja hapa, kama wamekuja na ardhi yao, hapo sawa. Amna kidogo tutapiga hata 3. Wamekuja na maji yao. Sijui ndani za wewe hawatoki wale. Yaani wale hata waje na nini? Waje wangekuja na nyumba ya kwao ya kuja kuishi, sio hoteli hizi. Yaani wale kivyovyote tumejiandaa vizuri, tuna technical bench mzuri, tuna wachezaji wenye quality, tuna mashabiki bora, na tuna uongozi bora, na tuna furaha kuliko timu nyingine yoyote Tanzania hii.
Ali, umeingia kwenye historia bwana, unakwenda kushuhudia fainali.
Kwa macho yangu, sio kushuhudia tu kwa macho yangu, maana kuna wengine wanahadisiwa. Mwaka sijui 75 kuntitima, sijui mwaka sijui Nyerere alikuwa ni tuacha na mambo ya historia. Tunaenda kushuhudia sisi kwa macho yetu. Hata mwenyewe utakopo pale pale kwa Mkapa pale. Bwana hapa nda ripoti kutoka Benjamin Mkapa, kutoka Mpenja TV na ripoti kwa finali ya mara ya kwanza ukiwa unashuhudia.
Alafu fainali inaongeza. Tunakoleza wino hapo itakuwa. Hapo kwenye fainali itakuwa tunakolezea wino.
Yaani tena utakiwa uizungumzie kwa herufi kubwa. Unapozungumzia finali lazima uzungumzie kwa herufi kubwa. Yaani kitendo cha kufika finali hamna aliyefika pale kwa bahati mbaya. Yanga amepambana, USM amepambana. Tunaingia kwenda kupambana na USM, sio kwamba mbovu. Sawa? Na sio kwamba tumemzidi kila kitu. Huu ni mpira. Sawa? Sisi tunaingia pale kwenda kupambana na USM kwa sababu tukashaingia finali. Umeona? Watacheza wengine, kucheza kila timu inacheza. Mtibwa anacheza na Mungu anacheza, sio nini. Sisi tunaenda kupambana kubeba kombe. Tunataka kuchukua kombe linalopanda ndege. Na wametupangia vizuri sana, naanza nyumbani na kumalizia kwao. Kwa hiyo tukitoka kule kombe natia kwenye ndege, sio kwenye bodaboda tena. Maana tushazoea makombe yetu kwenye bodaboda mpaka TFF na rudi na Jangwani. Sasa hivi nakwenda kwenye pipa.
Mara ndege.
Sasa hivi kwenye pipa tukishafika pale ndo kwa ndugu zetu wale waliofeli tunaganda pale, tunaweka kambi siku 7. Alikama kashasema tukifika pale kwa Madunduka siku 7 mafuta inaisha, ndege na ganda angani.
Oh, Msimbazi hapo.
Kombe linaning'inia. Kombe linaning'inia hivi juu.
Hapo mnaita kina nani waje alishuhudie?
Mmoja wewe Baleke, haya njoo. Umeona hili? Wewe nani Fili? Maana Fili nasi kwa anamkimbizia kimbizia Mayele. Walishafeli sasa hivi.
Injury hapana.
Kumfukuzia Mayele ufanye kazi. Si umeona watu
Hii injury yule angeweza kufika kuleti eh? Angefika eh?
angeweza kufanya nini? Angeweza kufanya nini?
Angefunga naye mengi eh?
Mengi. Kwani Boko na injury?
Si injury.
Si alikuwa anamfukuzia? Baleke sio naye. Mchezaji kama unataka kuwa ukishakuwa na nia kutaka kufanya kitu fulani, mechi mbili unaweza kufunga hata goli 7. Sawa? Na alivyo Mayele alivyokopoana yana. Akisema mimi sifungi na wao wafungi. Kimya, wote wameisha kwenye 10 sasa hivi.
Sawa, hadi leo kila mtu hapa meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe alisema kwamba kila mtu atakuja na shangwe lake hapa. Kuna wasanii na mambo mengi, lakini pia kuna ambao watafuata connection. Wewe umepata?
Kipi kati ya hivyo?
Mimi nimefuata Yanga.
Umeona connection hapo?
Kwa sababu wote hapa tumekuja kwa sababu ya Yanga. Kwa tumekuja kwa sababu ya Yanga na tuna furaha kwa sababu ya Yanga. Inaendelea kutupatia furaha. Kwa hiyo tumekuja hapa wananchi kwa sababu ya Yanga na tumekuja hapa kuendelea kupambana Yanga iende mbele ili tuiheshimishe nchi na tumuheshimishe Mama Samia kwenye nchi yake. Ndio kombe la kwanza linakuja la Afrika. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunataka kuheshimisha nchi.
Kwenye zile milioni 20 zile za mama zile kwenye fainali, unaona kama ngapi mnaenda kuchukua?
Zile tunaweza kuchukua hata 60. Yeah.
Mama magoli matatu haya.
Yeah, tunaweza kuchukua 60. Tutapata hata 20, tunakuwa kazi tumemaliza. Si unajua sasa hivi Yanga hata ucheze angani inakupasua kokote kule utakoenda, hata ndotoni. Yaani unapasuka tu.
Hata
Hata tukacheze ndotoni mimi nakwambia. Si umeona sisi washua walishatutabiria mapema tu kwamba watofika sijui makundi, sijui watofika robo, sijui watofika wapi mwisho wa siku. Unajua Mayele hakuna kitu ambacho anafurahi kama watu wakiwa wanamzomea. Yaani yule bwana akiwa anazomea zile nywele zinakuwa zinasimama. Kwa sababu unakuwa unamzomea sehemu ambapo amekosea. Kwa hiyo ukizomewa sehemu ambapo umekosea unajua kabisa kwamba wewe nimekosea. Kwa hiyo nataka nifanye nini, unajiongeza. Kwa hiyo Mayele ukimzomea, yani inakuwa inakula kwako. Yaani unapata aibu wewe. Yaani muda wote anaenda kutetema, rasta zinasimama, afu akishapigaga hivi. Yaani ndio basi hiyo imeisha.
shughuli imeisha hiyo.
Yaani hata turudiane tena hata ndotoni. Huwezi kurudisha hata Diala sky golini. Goli alirudi. Mayele akishapiga hivi, goli alirudi.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Nimependa cheko lako. Uliliandaa au limekuja tu ghafla?
Limekuja automatic.
Niambie shoga yangu mapema huko Mbagala Zakhem hapa tumeambiwa leo hivi viwanja vya Zakhem hapa vitawaka moto.
Sisi kauli yetu ni mbiu ndo hiyo hiyo. Tuko kama msemaji wetu, tuko nyuma yake, kila anachokifanya tuko nyuma yake kwa ajili ya kumsupport.
Umejipangaje kwa shangwe hili la leo kuelekea fainali?
Nimejipanga vizuri, ndio maana nimetoka nyumbani saa 12 niko hapa, nimefagia na uwanja kabisa.
Saa 12? Hapa hapa.
Nimefagia na uwanja kabisa, na ukute msafi.
Unatamani kuona kitu gani kuanzia shangwe hili mpaka kuelekea Jumapili tarehe 28 kukutana na USM Alger kwenye fainali kombe la shirikisho Afrika?
Natamani kuona mengi, burudani, yani surprise ambazo wametuandalia, tuje kufurahi kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 28.
Kila la heri.
Asante.
Lakini pia kushoto kwangu yuko Malaika. Uko vizuri?
Malkia wa Yanga.
Malkia wa Yanga.
Shabiki
Basi nikajuaga Malkia. Shabiki wa on fire.
wa on fire.
Uko vizuri? Sasa mbona t-shirt yenyewe hujaivaa afu naikaka kwa juu?
Asante. Hamna, nimevaa dira.
Lakini pia inawakilisha rangi hizi zipo.
Inawakilisha rangi za njano.
Na nyekundu pia nimeiona umeificha eh?
Hamna na nyekundu. Ida mzee ya ubuyu angalia kichwani.
Umeificha bwana. Damu ya mzee.
Kuna nyekundu hapo.
Kama hiyo inafanana. Inafanana lakini nyekundu pia inanoga tu.
Inoge, haiwezi kunoga kwangu mimi.
Sawa, niambie Malkia wa Yanga, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda.
Yanakwenda vizuri.
Za kiemu bana.
Zakhem, sio na watu wamejaa hapa.
Kwenye shangwe lenu.
Vibe kama wote tunasubiri kio nani Ally Kamwe aje kumaliza mzizi wa fitina. Yeye ndo tumekuja hapa kwa ajili yake, tunasubiri aje kutupa ratiba. Tunampiga ngapi au tunamuondoa mara moja hapa hapa.
Huyo nani sasa?
USM Alger.
Suma.
Si wanaogopa, wanasema wote itakuwa nini na nini. Yaani sasa tatizo lao wamekuja na maji ya nini ya kunywa. Je, ya kuoga? Hawaogi wale? Na joto la Dar es Salaam hawaogi?
Taoga.
Lazima aoge. Atapigwa tu. Tena wewe lazima apigwe tatu sasa. Katuchokoza.
Pale kwa Mkapa tatu eh?
Katuchokoza. USM anapigwa tatu, Mwarabu anapiga tatu. 30 twing za mama zimeingia. Kule ndo kuwakilisha tu.
Malkia unajiamini sana.
Sio jiamini, sasa unaonaje timu yetu? Wewe unaionaje? Wewe pale unataka kufanya nini pale?
Timu kali?
Timu gani?
Sio eh?
Wewe umeona?
Yanga. Naiona kila siku.
Nifikiri unasema USM.
Hata wale pia nao wazuri.
Wewe umeona?
Waona Malkia. Sasa mpaka wamefika fainali na maana si wazuri na wao.
Wanapasuliwa sasa ugenini. Nyumbani watajitahidi, watatoka draw, lakini watapasuliwa. Mechi tunaimaliza hapa hapa, lazima kombe libebwe.
Kwa kule kwao draw.
Draw au tumpige moja, kwa sababu sisi tuna style sasa hivi ya kupiga nje ndani. Hatuwezi kupiga nyumbani, lazima nje pia tupige. Sio tumeenda pale tumeenda ku defense, no. Tunaenda pale tunaenda kushambulia, tunapata matokeo. Sisi sheria yetu kupata historia yetu kama kawaida nje ndani.
Kwema, vipi hali?
Kwa vizuri.
Nashukuru Mungu.
Hivi sio kali eh?
Sio jua kali kwa furaha kama hii. Yaani raha kama hii. Ukiwa Mtanzania halisi mpenda Yanga, jua hamna kali.
Wapo unaona hamna jua.
Hamna jua.
Hali ya hewa fulani nzuri.
Fresh kabisa. Kwanza inatokea pwani. Pwani si karibu hapa.
Basi umetokea pwani.
Si hapo tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Mohamed Mtumbuka.
Mtumbuka. Jina kubwa sana.
Mtumbuka, matumbi wa kwanza, yani serikali yenyewe, yaani Nyerere mwenyewe anajua Mtumbuka nani.
Hebu tupe kidogo hiyo Mtumbuka.
Kutoka Kipatimu. Kutoka Kipatimu.
Hii Mtumbuka asili yake wapi? Hii Mtumbuka asili yake wapi?
Kilwa na Ndete.
Mkoa wa Lindi.
Ina maana gani?
Hiyo Mtumbuka, yaani kukaa milimani. Watu wa milimani. Naam.
Sawa, niambie umefika hapa Mbagala Zakhem kuja kushuhudia shangwe lenu kuelekea fainali linaanzia hapa leo. Tumeambiwa patawaka moto kwa burudani, mambo ni mengi sana.
Sawa sawa.
Unatamani kuona kitu gani?
Yaani vitu ninavyovitamani, kwanza nilipenda nimuone rais mwenyewe wa Yanga yuko hapa.
Engineer Hersi.
Naam. Nilipenda sana. Na kama atakuwa atanisikia mimi, yani tuseme kama ni umri wa mwanangu au sijui mdogo wangu, lakini mimi nampa heshima yake, yeye mkubwa, kwa mambo aliyotufanyia mazuri sana.
Kwa mfano unakutana naye, unamwambia nini ukikutana naye?
Yani kwa kweli, yani hapa alipofikia aongeze juhudi zaidi ya mara tatu, na tunahitaji uwanja pale Jangwani, kwa sababu hali kama hii hapa kwenye mazoezi ya kila siku kutokea kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma kabisa, tulikuwa tunajaa vile vile Jangwani. Kwa hiyo tunapenda Jangwani ndani ya miaka miwili mitatu pabadilike.
Kwa nataka muwe mnaenda, yani wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi na nyie mashabiki mnaangalia.
Naam, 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 naam. Hilo ndo lengo letu kubwa. Hamna kingine. Mambo mengine yote tayari iko kwenye mfereji. Kwa hiyo tunachotaka kwanza sasa hivi tunahitaji uwanja.
Sawa. Shangwe linaanzia leo hapa Zakhem na hii ni kuelekea tarehe 28 mnakwenda kukutana na USM Alger kwenye fainali kombe la shirikisho Afrika.
Naam.
Wewe unautazama vipi huo mchezo?
Ule mchezo ni mwepesi sana.
Mwepesi?
Ni mwepesi sana.
Kwa nini?
Kwa sababu yule Marumo tuliompiga, tumempiga hapa nyumbani, tumeenda kumpiga kwao. Sawa? Yule kwao Marumo kaenda kumgaragaza. Kule kwako alitokaje? Wanajua wenyewe siri zao. Kwa hiyo yule bado ni mdogo kwetu. Hatuna wasiwasi naye. Hatuna wasiwasi naye hata kidogo. Yaani yeye aje kupunguza magoli. Na akikubali kufungwa 1-2 bila, basi ajue biashara imeisha.
Hapa kwa Mkapa. Kwa shughuli mnamalizia pale kwa Mkapa.
Tunamaliza hapa nyumbani. Hapa tunamaliza nyumbani. Tukitoka hapo kule sisi tunaenda tunachukua bi harusi. Tena bi harusi wewe Mwarabu, lakini yule ni Mwarabu zaidi. Ana nywele paka huko nyuma. Hatuna wasiwasi.
Kwa kuna shughuli kwa Mkapa.
Yaani hiyo, yani leo au hiyo Jumapili, yani ndoa shera tunaenda kuveshwa huko, tunarudisha mwali wetu. Na bahati nzuri Mama Samia kao mwelevu kutukabidhi mzigo, bwana chukueni mwewe huyu muende na kurudi.
Hapa.
Msiwe na shida.
Shindwe nyie.
Mshindwe nyie tu. Unataka nini kwa Mungu wewe? Upewe kidonda?
Yaani ufukuze nzi itakuwa shida.
Rais kama huyu ufukuze kidonda? Haiwezekani. Haiwezekani.
Hilo ni balaa.
Tuache tu makolo alalamike lalamike huko na mambo yao, sisi
Nani tena jamani analalamika?
makolo basi wanisamee.
Mtani wako.
Ndio mtani wangu, si unajua maana mtani? Mtani.
Mtani wako Simba.
Makolo, kumbe ndo Simba makolo. Bolo kila siku. Sasa inakuwaje?
Kazi kweli kweli.
Basi ndo panatosha hapo.
Basi mzee Mtumbuka, kila la heri.
Mimi nashukuru sana.
Mama Samia nimemuona hapa.
Yupo.
Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno anasemaje haya? Hebu soma mwenyewe bwana, mimi sioni vizuri.
Sio unaona kabisa hapa. Haya maneno anasema Yanga bingwa wa kihistoria. Lakini pia kumsahau mama yetu rais wa nchi. Tukasema Samia rais pia anaacha historia. Dada, hivi vitu havijirudii mara kwa mara. Na Mungu ni Mungu wa majira. Alijua kabisa majira haya.
Vipi? Vipi majira tena?
Ndamaanisha kwamba Mungu alishajua majira haya yatakuwa majira ya Mama Samia na Yanga. Yaani ndio hilo.
Kiwa na maana gani?
Yaani nikiwa na maana kwamba wakati Yanga wanaandika historia, sawa bwana, sio kombe la mfalme, CAF Confederation. Maana watu wanajua tofautisha, kuna kombe la mfalme afu kuna CAF Confederation.
La mfalme ndo lipi?
Ala mfalme ndio lile ambalo walicheza wenzetu hao ambao walina medali 93 huko. Lakini hii unavaa medali. Lile ilikuwa haina medali, unapewa tutende na Arua basi. Yule mfalme alikuwa Mwarabu. Lakini hii unavaa medali.
Sasa kwenye zile milioni 20 za mama za goli la kwenye fainali, nyie Yanga mnachukua kama ngapi pale?
Dada, mimi sikufichi. Na mama kama anatusikia, aandae kabisa akaunti vizuri. Kwa sababu hatutapungua chini ya milioni 80. Goli moja si milioni 20. Chuma 4 dada.
Hizo nne.
4 kwa nyingi.
Nne hizo zinatoka kwa nani?
Unajua 5 nilikuwa naliangalia ninakuja nakataa. Nimeona bwana niseme 4.
Nne zinatoka kwa nani?
2 Mayele, 1 Musonda, 1 Ziki. Uhakika dada.
Kwa pale kuna kutetema, Musonda, kuna ile style yake inaitwaje ile? Ngoja kwanza. Afu nani Aziz Ki ile?
Aziki. Aziki anawapungia tu watu mikono.
Pale. Ile Musonda hiyo inafanyaje?
Anawasikiza wapo?
Nitakuja hapo nijue na maana anafanyaje ile?
Anawauliza wapo, siwasikii.
Ndio maana yake. Yaani asikii.
Asikii wapo?
Asikii. Hata kama mashabiki waongeze vibe hawasikii.
Kati ya pamba.
Wapo.
Dada, Yanga hii hatari.
Sawa, kila la heri.
Asante sana dada.
Wananchi wana vibe kweli hapa Zakhem. Simama kwanza kidogo kaka tuongee. Nimependa. Yaani wewe unaonyesha unafuatilia staili zote. Mimi nilijua tu mnajua Mayele peke yake. Nimefurahi kumuona Mheshimiwa Rais Mama Samia akatulia kwenye t-shirt yake hapa. Anasema na soka dam dam. Kwema.
Kwema dada.
So nani?
Deogratias Dominic.
Mbona wakati Unaonyesha ile style ya kushangilia Kennedy Musonda ile, ulikuwa umechangamka.
Deogratias Dominic hapa.
Mwananchi umemficha kwa ndani kumbe.
Ndio.
Kwa nini sasa?
Nimempenda mama kwa muda huu. Wananchi, Jumapili siku yenyewe. Tunampa mama anachokihitaji toka mwanzo tulikoanzia. Tutapiga show Jumapili ambayo hajawahi kuiona.
Yaani Jumapili mnapiga show kabambe.
Ambayo hajawahi kuiona rais.
Ipi hiyo?
Yaani pale goli kama chache hivi, 5. Mayele atatia chuma 2, Musonda chuma 2, Aziz Ki chuma 1. Tunamaliza mahesabu. Tukienda kule, ile ndege ya mama ile itakuja na kombe hapa kwenye ardhi ya Tanzania.
Hapa Tanzania.
Ndio.
Naenda Jangwani.
Ndio.
Unajiamini sana mwananchi.
Najiamini sana inavyotakiwa. Yaani kombe lile tukifika hapa Tanzania, tunaenda nalo Ikulu kwanza kwa mama, tunamkabidhi. Mama, hii ndo zawadi yako kutoka kwenye timu ya Yanga. Tunamkabidhi.
Baada ya hapo,
Baada hapo tunaenda Jangwani, tunafurahi mashabiki wote pale Jangwani pale makao makuu.
kwa Kennedy Musonda anasema kwamba
Siwasikii.
yaani anataka mpige kelele.
Vibe liongezeke, vibe liongezeke, mashabiki siwasikii. Ndio, afu Mayele muda bado wa magoli. Muda bado.
Aziz Ki
Aziz Ki yani sikio moja hivi. Sikio moja anaziba.
sasa linafanyaje?
Sikio moja anaziba yeye.
Alafu anasemaje?
Kwa ongeza vibe. Ongeza vibe.
Yaani na yeye unasemaje? Mbona kama kuna mwenzako hapa anasema huyo Mzize eti. Wakati Clement ndo anafanya hivyo.
Na Mzize anafanya kama Aziz Ki. Mzize kama ifuatilia anafanya kama Aziz Ki. Afu Musonda yeye anapiga zote mbili. Mzize yeye anafanyaga vidole viwili hivi. Mzize anapiga vidole viwili.
Basi sawa, kila la heri wananchi.
Asante sana mama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ulimsaidia mwenzia. Sasa mbona huyo Clement?
Namjua sana, nakubali sana. Ni wewe acha tu na Mayele. Mayele wewe acha tu.
Kubali kazi.
Nakubali kazi. Naitwa Faridi Mahmud, natokea Mtwara, nimekuja kuangalia mpira taifa.
Umetokea wapi?
Mtwara.
Acha bana. Kwa Mtwara umekuja mpaka hapa?
Natoka Mtwara mwanangu. Ndio hivyo, nimetoka kule nimekuja kumwangalia Mayele Aziz Ki mashuti yake ya mbali, anaua. Hakuna kipa anayedaka kwa sababu anaua kabisa yani. Nakwambiaje? Yes, Samuel anauawa kabisa pale.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.